Slash TV, ulimwengu wa Kiislamu.
Ni haki ya Mwenyezi Mungu. Usiingilie hii 25,000, unatakiwa utafute maskini wako. Kama mtaji wako ni 300,000, gawanya kwa 10. Wewe kama ni mfanyabiashara, gawanya kwa 10, ni 30,000. 30,000 gawanya kwa 4, 7,500. 7,500 ni haki ya Mwenyezi Mungu, unatakiwa uwape maskini. Kwa hiyo unapowapa maskini ndio umempa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuambiwa tufanye kheri mbalimbali, na huko kufanya kheri ndiyo kufaulu kwetu. Ndugu zangu Waislamu, usijisahau na maisha haya ya dunia. Maisha haya ni ya kupita. Kulikuwa kuna wakati wewe haupo, mimi sipo, maisha yalikuwepo. Sasa jiulize, hao waliokuwepo wako wapi? Watu wanapita, ni safari hii tunakwenda, mbona wajisahau? Mwanadamu anakuwa ni mwenye kupata hasara pindi awapo anakataa kumwabudu Mwenyezi Mungu, pindi anapokuwa anakataa amri za Mwenyezi Mungu, pindi anapokuwa anakanusha amri ya Mwenyezi Mungu. Ni mamoja wakanusha kwa uvivu, ni mamoja wakanusha kwa ujeuri, wewe utakuwa ni mwenye kupata hasara. Ili upate faida, unatakiwa umche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanadamu wote, kila mwanadamu anakuwa ni mwenye kupata hasara pindi anapokuwa hataki kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hadhirini, mwanadamu anaendeleza maisha yake katika kukataa kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka anakufa. Na mbaya zaidi, hakuna anayejua atakufa muda gani, atakufa mahali gani. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu atakufa. Sasa anapokufa alafu hakuitangulizia nafsi yake, anakuwa katika hali mbaya sana, anakuwa katika hali ya majuto, kwa sababu muda wote ameutumia katika kuihangaikia dunia tu, lakini hana habari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kidogo. Yeye anaangalia familia yake, anaangalia watoto wake kwa njia nzuri tu, lakini anaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anakuwa hajali halali wala haramu. Mwanadamu hajali zuri wala baya. Yeye anafanya zuri, anafanya baya, hajichungi katika kuacha baya. Maisha yake yanakuwa ni shaghala baghala, hayaeleweki. Ni kwa sababu katika moyo wake Mwenyezi Mungu hayupo, yeye anaangalia dunia tu. Mwenyezi Mungu amesema, Enyi mlioamini, zisiwashughulishe mali zenu na watoto wenu mkaacha majambo ya Mwenyezi Mungu. Mwacha majambo ya Mwenyezi Mungu, mwashughulishwa na ulimwengu tu. Kushughulikia ulimwengu, ndugu zangu, ni sawa, lakini unatakiwa pamoja na kuyafanya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku unakwenda mbio na huku unamwabudu Mwenyezi Mungu. Unapofika wakati wa swala, unaswali kwa wakati. Ukimaliza kuswali, unasubiri, unamtaja Mwenyezi Mungu. Usimalize kuswali na ukanyanyuka. Mwenyezi Mungu asema, ukimaliza kuswali jitaabishe kwa kumtaja na kumuomba Mola wako. Fa idha faragta fansab. Lakini mtu akimaliza kuswali ananyanyuka haraka haraka. Hicho unachokimbilia ni kitu gani? Watu hawajui, unapokuwa na utulivu katika kumtaja Mungu, unapojipa nafasi katika kumtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atapunguza shughuli katika mikono yako na atajaza kujitosha, kukinai katika moyo wako. Mwenyezi Mungu asema, jipe nafasi kwa mambo yangu, kwa ibada zangu, kwa kunitaja mimi, jipe nafasi. Utakapofanya hivyo, nitajaza kifua chako kujitosha, nitajaza kifua chako utajiri, utakinai, na nitauziba ufakiri wako. Wa asuddu fakra, ufakiri pia nitauziba. Wa ila, na kama hautaki kujipa nafasi kwa ajili ya ibada yako, hutaki kujipa nafasi kwa kunitaja mimi Allah, hutaki kujipa nafasi kwa ajili ya kusoma kitabu changu, maneno yangu, Qur'an. Mtu anapomaliza kuswali anakwenda mbio, sijui anakimbilia nini. Kumbe ukijipa nafasi, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaahidi kwamba atapunguza katika mikono yako shughuli na atakuondolea ufakiri wako. Kwenda mbio sio kupata. Riziki zetu zimetegemezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bila ya kunyenyekea, bila ya kujipa nafasi na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu, hatutayafikia makusudiwa. Utalalamika kila siku na shida, na hata ukipata hakitoshi, kwa sababu haujipi nafasi wewe katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anakwenda mbio katika kuishughulikia dunia, hajui kama dunia Mwenyezi Mungu ameidharau dunia, hajui. Mwenyezi Mungu ameshasema baada ya kuiumba dunia, Allah alisema, wewe dunia, sitamtia mapenzi yako, sitamtia mapenzi yako ila yule ambaye anakupenda wewe dunia na hataki mambo yako. Maanake atakayekupenda wewe dunia ni yule ambaye anayachukia mambo yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia mnayoiendea mbio Hadirin, mwanadamu vyovyote anavyohangaika mwisho wake ni kufa. Mwanadamu vyovyote anavyohangaika, lakini mwisho wake ni kufa. Na mwanadamu hajui atakufa muda gani. Mwanadamu anakwenda mbio sana, anaacha majambo ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hapendi majambo ya Mwenyezi Mungu. Maswahaba siku moja, baadhi ya maswahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unatuambia mambo mengi, unatukanya, unatuongoza na unasema kwamba utakapofanya majambo ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu atakupenda. Sasa ni ipi alama, ni ipi dalili kupenda? Mtume akajibu kwamba ipe nyongo dunia, atakupenda Mwenyezi Mungu. Kama wataka ujue dalili kwamba wewe Mungu anakupenda, basi uichukie dunia, uidharau dunia, na mambo ya Mwenyezi Mungu yawe yako mbele yako, isiwe dunia. Lakini hadhirin, sisi tunakwenda mbio kweli kweli katika kuishughulikia dunia na kuyaacha majambo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tayari ameshasema wafa'alul khaira, fanyeni mambo ya kheri, la'allakum tuflihun, kwa sababu mtafaulu. Haswa haswa ukilinganisha katika mwezi huu tuliokuwa nao. Huu ni mwezi ambao, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayashughulikia mno mambo ya kheri. Mtume alikuwa anafunga sana. Mtume alikuwa anafunga sana mpaka maswahaba wanamuuliza Mtume. Mmoja wapo katika ambaye alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza, ya Rasulullah, kwa nini ninakuona unafunga zaidi katika mwezi wa Shaaban? Kwa nini unafanya jambo hili na hili sana katika mwezi wa Shaaban? Usama bin Zaid alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi huu wa Shaaban Mtume alikuwa akifunga sana. Mtume akamjibu kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wameghafilika nao sana. Kwa ni mwezi ambao uko kati ya Rajab na Ramadhani. Sasa watu wanafikiria Ramadhani tu, lakini Shaabani hawana habari nayo. Lakini mwezi wa Shaaban, ndugu zangu, ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya utafiti, anachunguza matendo ya waja wake ya mwaka mzima. Kila mja matendo yake yanafanyiwa research katika mwezi wa Shaaban. Sasa mimi nafanya hivi, Mtume amjibu Usama bin Zaid, mimi nafanya hivi ili amali yangu itakapochunguzwa nionekane kwamba nina amali nyingi, na haswa haswa katika amali ya kufunga. Ndio maana Mtume alikuwa anafunga sana sana katika mwezi huu wa Shaaban. Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema kwamba Mtume Sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban, mpaka tunasema kwamba Mtume hafungui katika mwezi huu wa Shaaban. Ni mwezi ambao, ndugu zangu, una kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anachunguza matendo ya waja wote katika mwezi huu wa Shaaban, kwamba fulani mwaka huu amefanya kheri, fulani amefanya kheri, fulani amefanya kheri, fulani hakufanya kheri. Sasa Mtume alikuwa anachukia kuonekana amali yake sio ya kheri, ndio maana anakithirisha sana kufanya mambo ya kheri katika mwezi huu wa Shaaban. Katika mwezi huu wa Shaaban kuna Lailatu Nisfi Shaaban, usiku wa nusu wa Shaaban, mwezi 15. Allah Subhanahu wa Ta'ala rehma yake inashuka na kuzikubali dua za waja wote Waislamu wenye kumuomba yeye. Kwa hiyo kila unapofika mwezi 15 Shaaban, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala rehema zake zinashuka kwa ajili ya kukubali dua ya waja wake. Inapofika mwezi 15, kila mja akusudie hasa kuamka usiku na kumuomba Mola wake. Kama una shida zako hapo hasa ndio pakukusudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitangaza kabisa hii siku, watu wanajua, lakini watu hawafanyi. Watu wanashughulika na ulimwengu kweli kweli. Hadhirin, Allah ameshatuambia kwamba waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri, watu wakusudie kheri, kwa sababu tukifanya kheri tutafaulu. Hadhirin, Yesu Mungu atujalie kuwa ni wenye kufanya kheri, ni wenye kukusudia kheri. Walkamalu lillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.